The use of simple past tense. Matumizi ya wakati uliopita. The use of simple past tense. Matumizi ya wakati uliopita. Number 1. Used to indicate an action completed in the past. Hutumika kuonyesha kitendo kilichokamilika wakati uliopita. Used to indicate an action completed in the past. Hutumika kuonyesha kitendo kilichokamilika wakati uliopita. Example, mfano. Example, mfano. The steamer sailed yesterday. Meli ya mvuke iliondoka jana. The steamer sailed yesterday. Meli ya mvuke iliondoka jana. I received his letter a week ago. Nilipokea barua yake wiki imeisha. I received his letter a week ago. Nilipokea barua yake wiki imeisha. She left school last year. Aliondoka shule mwaka uliopita. She left school last year. Aliondoka shule mwaka uliopita. I learned Swahili in Tanzania. Nilijifunza Kiswahili Tanzania. I learned Swahili in Tanzania. Nilijifunza Kiswahili Tanzania. I didn't sleep well. Sikulala vizuri. I didn't sleep well. Sikulala vizuri. Sudan defeated Somalia soldiers. Sudani iliwashambulia askari wa Somalia. Sudan defeated Somalia soldiers. Sudani iliwashambulia askari wa Somalia. Number 2. Used for past habits. Hutumika kwa tabia zilizopita. Used for past habits. Hutumika kwa tabia zilizopita. Example, mfano. Example, mfano. He studied many hours every day. Alikuwa akisoma masaa mengi kila siku. He studied many hours every day. Alikuwa akisoma masaa mengi kila siku. She always carried an umbrella. Alikuwa akibeba mwamvuli mara kwa mara. She always carried an umbrella. Alikuwa akibeba mwamvuli mara kwa mara. Dear visitor, don't miss the next session. This lesson is continuing. Usikose kipindi kijacho, somo hili linaendelea. Thank you and do not forget to subscribe to this channel. Usisahau kusubscribe channel hii.